Karibuni vijana.
Asante.
Karibuni sana. Utajiri mtapata. Hapa ni makao makuu ya Freemason. Tunatajirisha bila kutoa kafara ya aina yoyote ile.
Basi tumeshaondoka.
Na humtoi mtu kafara.
Mtoe mtu kafara.
Humtoi mtu yote kafara.
Haui chochote.
Hamui mtu.
Tumetajirika. Nilikwambia tukuje hapa tu.
Utajiri ndio nilikuwa nautaka sasa.
Ui, na sharti ni moja tu. Huku unaona chumba hichi? Hiki chumba mnakiona hiki? Hiki chumba huku ndani kuna joka. Ndani kuna joka. Lile joka ukienda kule linakumeza. Ikitokea joka limekumeza hajakutema, wewe ndo basi tena. Lakini lile joka likikumeza likakutema, bwana wewe utakuwa ni bilionea ambaye utazungumziwa na kila mtu nchi hii. Watu watakuogopa. Utaishi maisha matamu sana. Sharti ni hilo tu vijana.
Nani?
Kwa kuwa umekaa kimstari, basi utaanza wewe ambaye umekaa mwanzo hapo.
Niulize kwanza swali kabla hatujamezwa.
Ndio.
Kwa mfano sasa umeenda huko nyoka imekumeza. Manake wewe utajiri upati.
Limekumeza moja kwa moja. Hapo ndo basi tena.
Ndugu.
Ndo unakuwa umekufa tena hapo.
Lakini wewe ukaenda huko kwenye hilo joka, kwa mfano mimi nikalimeza lenyewe.
Hapo umeharibu masharti. Inabidi lenyewe ndo likumeze. Na linakumeza taratibu, linakulamba kwanza, linakulamba mara ya pili, mara ya tatu ndo linakumeza.
Linalambia wapi?
Linakulamba kwa ndo wa kwanza wewe.
Nani?
No. Kijana usiogope.
Wewe umekaa kwenye mstari, unapombishia Freemason unakosea sasa. Anza wewe, nenda.
Msiogope, msiogope. Njoo kijana, usiogope. Utaki utajiri? Usiogope kijana, njoo.
Nenda.
Mezi kwa nguvu.
Nampa simu basi.
Alikumezi kwa nguvu.
Utawaambia mama na baba eh?
Sawa, umepiga mswaki.
Kijana.
Ongea na wazazi wangu.
Tunawaambiaga mwe mnaoga, unaona sasa vitu vingine hivi. Mimi naamini utatoka tu. Tulipaka perfume.
Ila kumeza mara moja tu, likikutapika basi wewe ni bilionea. Twende usijali wewe. Twende.
A few moments later.
Freemason oye.
Oye.
Freemason oye.
Oye.
Utajiri ni kuriski.
Ndio.
Utajiri ni kuriski.
Ni kuriski. Ndio.
Sasa kwa bahati mbaya ndugu yetu joka lilivyomeza limekataa kumtema. Kwanza Freemason oye.
Oye.
Freemason oye.
Oye.
Changamka kijana, utakuwa tajiri.
Naishiwa pawa.
Hapana bwana.
Naishiwa pawa.
Hapana.
Siwezi kutamka yote.
Sasa Freemason oye.
Naishiwa pawa.
Kijana nisikilize, utaki utajiri unataka utajiri?
Nataka.
Freemason oye.
Oye.
Ni zamu yako wewe joka likakumeze.
Mimi nikalimeze.
Likakumeze wewe. Lazima utajirike kijana.
Hapana.
Twende likakumeze.
Hapana.
Twende likakumeze.
Hapana.
Twende Hapana.
Hapana.
Hapana. Kijana.
Daktari, mimi nina shida moja. Huwa nikikojoa hizi wiki mbili hizi nasikia sana maumivu sehemu yangu ya maumbile huku. Kwa hiyo nilikuwa nashindwa kujua shida ni nini.
Unakunywa maji ya kutosha?
Maji nakunywa ndio.
Sasa inaweza ikawa UTI kwa sababu kuna magonjwa mengi yanayoenezwa na dalili zake zinatoka kwenye kibofu. Inaweza ikawa UTI, kichocho na magonjwa mengine ya zinaa. Sasa hapa cha kukushauri, nakupa kopo hili, nenda kaniletea haja ndogo ili tukupime mkojo tujue unasumbuliwa na shida gani ili tuweze kukutibia. Hatuwezi kutibu bila kujua tatizo kwanza. Nani choo ukipita hapa kata kushoto utakuta kuna mlango hivi, ingia.
Asante.
Hii tufanye vipimo.
My Lord, I wonder. Eh? I wonder.
Nataka nishangae. Yaani naishi kwa wazazi alafu napata UTI.
Sasa hizi mwalimu.
Salama tu, karibu.
Asante. Kwanza nashukuru nimekukuta.
Ndio.
Na pole kwa majukumu.
Asante sana.
Bana mwalimu, mimi na changamoto moja.
Ndio.
Mtoto wangu leo ameamka anaumwa sana. Kwa nimekuja kumwombea ruhusa leo hatafika shuleni. Kuja kumwombea ruhusa.
Sitaki. Sipokei ruhusa ya mzazi yoyote saa hizi.
Nimeshachoka. Nyie wazazi, mtoto akiumwa kidogo tu mnakimbilia kumpa Panado. Mtoto anaumwa malaria mnampa Panado. Mtoto sijui amepungukiwa damu unampa Panado. Panado ndio inaweza ikatibu malaria? Eh? Hebu mwe mnajiongeza basi wazazi, sawa? Mtoto anazidiwa kila siku kwa sababu ya hizo dawa ambazo mnawapa.
My lord.
Tuulizeni sisi tuliosoma.
I wonder.
Sisi tumesoma, tunajua mtoto akiumwa hiki anatakiwa apewe dawa fulani. Nyie mnakimbilia kumpa Panado. Sasa kwa nini ashindwe kuumwa kila siku?
I wonder.
Afu unaniambia tumekuja kuomba ruhusa kwangu. Sitoi ruhusa yoyote ile. Na nikwambie tu kwa taarifa yako, haya ndio matatizo ya kufundisha watoto ambao wazazi wao hawajasoma. Naomba urudi nyumbani.
Samahani kidogo, samahani, samahani, samahani kidogo nipokee simu. Samahani. Halo, eh. Nesi Mary. Ah, naona umenipigia, ulikuta miss call yangu eh? Sasa nitaka nikwambie kitu kimoja. Yule mgonjwa wetu ambaye tulimwattend jana usiku ikifika saa 12 jioni, naomba umtundikie drip moja. Ndio. Yule yule ndio, wa wodi namba 5 eh. Mengine tutaongea nikirudi. Haya.
God have mercy upon us.
Kumbe ni daktari.
Mimi daktari.
Ah. Kwa mfano kuna mwanafunzi pia huwa anazidiwa maji, anaishiwa maji. Kumtundukia drip ni shilingi ngapi?
Lakini mwalimu umeniambia kwamba wewe una utaalamu.
Utaalamu gani? Utaalamu wa kwenye kitabu tu ule wa kusoma aina za magonjwa basi, lakini kutibu
Mume wangu huyu ndo kijana ambaye anataka kumuoa binti yetu.
Kijana, ujambo?
Sijambo.
Wewe unataka kumwoa binti yetu?
Ndio.
Mali 30,000.
30,000?
30,000. Vipi?
Hamna shida.
Na pungufu?
Niache nachanganyikiwa mtu Akili zangu ziko.
Hapa kuna pungufu tunapokea.
Hapana, 30,000 ninayo.
Niko hopeless.
Haina shida. Mama Rai, hebu nitie binti yako.
My lord. I wonder.
Lai!
Eh?
We Lai!
Hebu changamka kidogo.
Nakuja.
I wonder.
Abe.
Sasa mbona mtoto wenu ana mimba tena?
Ile ni free ledger. Kaza kununua malimao na udongo tukula. Basi.
Wewe. Nilitaka nishangae mahali 30,000 alafu mtoto asio na kipengele.